Maandiko matakatifu tunayoyasikiliza leo, kuna mafundisho ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza kutufariji, na kwa upande mwingine ni mwaliko kuwa na imani mbali na matukio tunayoyataka sisi. Mara nyingi tunaunganisha imani yetu na matukio tunayoyataka, sio kwa matumaini ya kwamba Mungu yupo karibu nami, ananyosha mkono wake aweze kunishika nitembee juu ya mahangaiko. Tujaribu kuchukua masomo ya leo na kuingia katika ukweli huo. Mitume tumesikia katika Injili, baada ya Yesu kufanya muujiza wa kuzidisha mikate na kuwapa watu chakula na samaki, basi sasa Yesu, unajua tulikuwa tumesikia Jumapili iliyopita ya kwamba ilikuwa tayari jioni inakaribia, ndio sababu mitume wakasema wache watu waende vijijini warudi kwao, na kwa sababu sasa usiku unaingia. Kwa hiyo Yesu akafanya ule muujiza, baadaye sasa akaanza kuwaaga watu waweze kuanza kurudi makwao, usiku unaingia. Mitume wapo pamoja na Yesu. Hapa tazama, kuna sentensi hiyo inayoweza kutufungulia macho. Yesu akawalazimisha mitume wapande kwenye chombo wavuke bahari. Kwa nini? Mitume walikataa. Mitume walikuwa wanaogopa kwa sababu wanajua katika ufundi wao wa kuvua samaki usiku, walijua kwamba katika hiyo wao wanasema ziwa la Genesareti, lakini ilikuwa kama kabwawa. Anyway, katika ziwa la Genesareti usiku kawaida kunatokea kweli machafuko kwa sababu ya upepo unaotoka baharini na upepo unaoshuka kwenye mlima Hermoni na baadaye joto la maji. Kawaida tu ni kawaida. Kwa hiyo mara chache sana wanathubutu kuvuka ile bahari wakati wa usiku, kwa sababu wanajua mara nyingi machafuko ni makubwa sana na watu watakufa na meli na boti zinazama. Kwa hiyo Yesu aliwalazimisha mwende. Lakini unajua huko, nendeni, nendeni. Basi wakaenda. Yesu akaenda kusali peke yake akiwa anakutana na Baba, anaongea, anashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amejionyesha kwa watu na kadhalika. Basi alikuwa anazidisha ule uhusiano alionao pamoja na Mungu Baba, kujisikia kweli kitu kimoja naye. Basi mitume wakaanza kuvuka, na walipokuwa navuka, upepo kaanza kuvuma. Na ulipoanza kuvuma, kadiri wanavyosonga mbele, upepo unazidi kuwa sana, na mawimbi sasa yanaanza kujitengeneza na kuingia sasa katika boti, wanatoa maji, maji yanaingia, wanatoa. Sasa wanaona kwamba sasa hivi hapa tutakufa. Ghafla wanamwona Yesu akija anatembea sasa juu ya maji. Sasa utaamini kwamba ni mtu huyu? Kuna mtu anayeweza kutembea juu ya maji? Watasema ni kimvuli, sio mtu, au kifo kinakuja kutuchukua. Wakaanza kupiga yowe, na Yesu akamwambia, msiogope, ni mimi. Ni kimvuli cha Yesu au ni Yesu kweli? Petro akajitoa katika ushujaa wake, akasema, basi kama ni wewe niambie mimi nije huko nitembee na mimi juu ya maji. I see. Hey, basi haya majivuno yake, anajiona yeye si amesema kwamba yeye ni kiongozi wao, juu ya kwako mimi nitajenga kanisa langu. Anajiona kwamba mimi na sifa, anaweza kusema hata mambo haya. Yesu akasema njoo. Petro akasema sasa nitaonyesha kwamba na mimi wataona, watanitambua watu. Akaanza kutembea. Sasa kadiri anavyotembea, wimbi na maji na upepo zikaanza kumpiga, na yeye sasa katika kujifikiria yeye na ubingwa wake na ujuzi wake na umaarufu wake na Nini huko, anaanza kuona kwamba anaanza kufanyaje? Kuzama. Alipoona kwamba naenda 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 naenda, Yesu uniokoe. Yesu akashika, akatoa mkono wake akasema, wewe mwenye imani haba, ulikuwa unakuja kwangu si kwa sababu ya imani, kwa sababu ulitaka kuonyesha umaarufu wako. Ulitaka kuona kwamba kuonyesha kwa watu kwamba mimi naweza hata pamoja kama Yesu na mimi naweza kutembea juu ya maji. Mtu mwenye imani haba. Basi Yesu akamshika mkono na wote wakaingia kwenye boti na mwali na bahari ikawa shwari. Ndugu zangu, Mathayo anaandika hiyo Injili pamoja na kwamba ilitokea, tumesikia hata siku nyingine Yesu alikuwa analala pale alipoamsha na kadhalika, lakini ni tukio ambalo anazungumzia na kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza halikuwa kanisa ambalo linakaa katika ushwari. Ilikuwa kanisa la kwanza ambao watu wanakamatwa na kuuawa kwa sababu ya imani yao. Walikuwa wanaona jambo hilo kinatendeka katika maisha yao, ya kwamba wanazama katika ule uadui ambao watu wa Israeli kwanza walioanza kuwashambulia na baadaye hata ufalme wa Kirumi ulianza kuwashambulia. Na tunasema kwamba imani yetu imejengeka juu ya damu iliyomwagika wa wafia dini. Ndugu zangu, damu iliyomwagika juu ya wafia dini, walikuwa na imani ya kwamba hata nikitiwa msalabani kama Yesu kuuawa, hata nikiwekwa huko katika uwanja ya maonyesho na kwamba tunararuriwa na kuuawa na masimba, hata kama tunachinjwa, hata kama tunachomwa moto, lakini haturudi nyuma. Yesu yuko pale, anatushika mkono, ananiinua, ananifanya niweze kutembea bila kukosa imani katika majaribio ambayo kibinadamu kinaonyesha kwamba tumeshindwa, waadui wameshinda. Ndugu zangu, ndio nasema kwa sababu siku hii ya leo ni mtihani mkubwa sana tunaopata. Kwa upande mmoja kwamba Yesu anatushika mkono, na kwa upande mwingine kwamba kile tunachokiomba hakitokei, lakini hatuzami, anatuwezesha kutembea juu yake. Kwa namna moja au nyingine, mtihani huo ndio mgumu, kwa sababu sisi tunaamini kwamba kutembea juu yake ni kwamba mahangaiko hayo yote yanatoweka. Sio kwamba Yesu ananipa nguvu kiimani ya kujua ya kwamba hata katika maonekano ya watu kwamba tumeshindwa, bado sisi tunajua kwamba yeye anatubeba. Mara nyingine kweli atatoa, mara nyingine hatoi, lakini ananishika mkono ili imani isikatike, imani isikatike. Sio matokeo tunayotaka sisi yaonekane, ndio mara nyingine yanaonekana, lakini kilicho cha msingi hapa ni ile imani kutufanya tuwe mashahidi ya kwamba hata mbali ya mara ambayo inaonekana kibinadamu ni kushindwa, bado tunashinda, kwa sababu uhakika wa kwamba tuko pamoja na Mungu, na Mungu ndiye anaongea ndani yangu, na Mungu ndiye anayeniimarisha katika imani yangu nisianguke. Hapo ndio tunaweza kuonyesha uhusiano tulionao wa kweli katika maisha yetu na Mungu. Na mfano mwingine tunaopata katika somo la kwanza, angalia, kuna Elia pale. Elia alikuwa shujaa kubwa sana. Alijikuta kwamba anapambana sasa katika Israeli, amebaki yeye peke yake kama nabii. Wengine wote wameshaanza kumfuata Baal. Kwa sababu hii mfalme, mke wa mfalme wa Akaz, anaitwaje yule mama, alikuwa anasisitiza.
Na anaeneza kuabudu Baal, na kwa hiyo alikuwa na manabii na wale waliokuwa na kaa hivyo wengi sana, na Eliya amebaki peke yake nabii ambaye anamtetea Mungu, mpaka akaona siku moja, sasa Mungu, mimi nakuomba sasa tuwakomesha hao wote, nisaidie. Basi akawaita wale akisema, basi njoni wewe manabii wote wa uongo, njoni hapa. Wakaja 450. Ona hiyo. Akasema sasa tufanye mashindano. Haya sasa mtakoma. Basi jengeni madhabahu, na juu ya madhabahu mchinje nini mnyama, na muombe Mungu wenu wa Baal atoe radi aangamize hapa. Anzeni ninyi, mimi nitakuwa baada yenu. Hasa wale watu wakajenga madhabahu, wakachinja wanyama, wakaweka juu yake, wakaanza kuomba, kusali, omba, kusali, piga ngoma, piga nini, piga gani, piga, hamna kitu kinachotokea. Eliya anawacheka, sema jamani, labda Mungu wenu bado analala, bado ni mapema, niendelee kupiga kelele zaidi, muamshe, kwa sababu haya mbona hajibu? Basi wakapiga kelele, wakaanza kujichana chana, kutoa damu. Ah, wapi, hakuna kitu. Amesema jamani, ninyi mmemaliza sasa, ni saa 6. Sasa mmemaliza, sasa mmeshindwa, Mmeshindwa. Sasa angalieni mimi sasa. Basi yeye akajenga lake kwake, akachinja nyama. Tena akamwagilia maji, akasema wekeni maji sana sana, maji mengi tu. Akawa mpaka kando kando mpaka kukawa na nini na mtaro wenye maji. Asema sasa muangalie. Asema Mungu wangu, kwa kuwa wewe ni wa kweli, au wakome, ushushe radi yako hapa, uangamize kila kitu, wajue kwamba watamalizika. Mungu akaleta radi chwa, ikaunguza kila kitu. Basi Eliya na pamoja na wafuasi wake akawachinja wote 450, akawachinja wote mpaka mto pale ukawa sio mto wa maji tena, mto wa damu. Akasema umeona, umekoma. Sasa yule mke wa mfalme alipoona hivyo atasema sasa Eliya utakoma wewe. Akaanza kumtafuta na kumsaka, akabidi akajificha, akaende nini, mpaka akaanza kukata tamaa, akasema sasa nitaenda kufa wapi? Yule akinipata mimi atanitesa mara nne 450 kuliko wale. Kwa hiyo akaanza sasa siku zake za 40 atoke, akaenda nini huko katika mlima Horeb pale. Sasa katika kusafiri atakula wapi? Atakula wapi? Jangwani. Basi alipokuwa nalala pale anasema Mungu, basi nife hapa, afadhali nife, basi nife nisije nikakamatwa na yule, nife hapa mimi. Basi Mungu alikuwa anampeleka kunguru, anamletea chakula na kula. Ameenda siku zake mpaka kufika katika mlima Horeb. Angalia mpaka sasa Eliya alikuwa anatumia nguvu za Mungu, lakini uhusiano alionao yeye na Mungu ni uhusiano wa ushindi. Ni uhusiano wa nini? Wa ushindi. Mimi nikimwomba Mungu, Mungu atafanya. Mungu atashusha vitu, Mungu atafanya. Haya. Sasa anapofika kwenye mlima Horeb, akaingia basi kwenye pango pale. Baadaye akasikia sauti inasema, sasa utoke nje ukutane wewe sasa, wewe sio ufanye kazi ya Mungu, ukutane wewe na Mungu. Njoo, toka nje. Basi kukaja upepo, upepo mkali kabisa mpaka majabali yalikuwa yanapasuka. Mungu alikuwepo ndani yake? Hakuwepo. Basi kukaja tetemeko, pa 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 pa, bomoka bomoka kila pahali. Mungu alikuwepo? Hakuwepo. Basi kukaja sasa moto ule ambao ulikuwa umeangamiza wale watu na nini wewe. Mungu alikuwepo? Mungu hakuwepo. Basi baadaye katika ukimya kukaja na upepo mdogo sana, na Mungu alikuwepo. Eliya ikabidi atoke katika ushindi juu ya maadui na aingie sasa imani yake na uhusiano wa Mungu. Na kuanzia pale Eliya hatafanya tena, hatatumia tena mabavu kwa namna yoyote yule.
Katika kushinda alikuwa anajivunia, mimi kweli ni mtu wa Mungu, Mungu wa kweli au ni Mungu wa uongo? Na ni kweli. Lakini sasa Mungu alikuwa bado hajaongea naye. Katika maisha yake alipoanza kupata mahangaiko na shida, hapa akamtambua Mungu kwa namna tofauti, kwa namna tofauti. Ni Mungu ambaye alimwezesha kwa kumpa chakula kidogo kidogo kwa siku zile 40 alipotembea jangwani kufika mpaka mlima Horeb. Sasa yeye sasa ana mahangaiko katika maisha yake, anamtumaini Mungu au anangoja bado aweze kufanya mashambulizi na wale awaue? Mungu ni Mungu wa huruma, Mungu ni Mungu wa upendo, Mungu ni Mungu wa msamaha. Na yeye pamoja na kwamba aliweza kumsikiliza wakati ule alipofanya mashindano na wale manabii wa uongo, lakini yeye katika maisha yake yeye alipoanza kumuonja Mungu kwa namna tofauti. Alipokuwa anatembea katika jangwa, hana chakula, na Mungu anampa maji kidogo na huu mkate kidogo, mpaka afika mlima Horeb, na hatoke katika mtazamo wake wa kumuona Mungu katika matokeo, na awe na uhusiano na Mungu katika imani yake, ambayo hata mbele ya kuonekana kwamba anashindwa, lakini Mungu yupo naye. Na ndicho walichopitia kanisa la kwanza. Wafia dini hawakuondolewa katika msalaba, hawakuondolewa katika panga, hawakuondolewa katika mdomo ya masimba. Hapana, waliweza kuwa na hakika kwamba Yesu yuko pale, ananishika mkono na anasema njoo. Uwe na utulivu, uwe na hakika, uwe na imani ambayo haitokani na kile unachokitaka na unakitaka kutoka kwa Mungu, na kwa sababu wanakudanganya kwamba anakupa, ndio unasema namwamini Mungu. Humwamini Mungu, unaamini matokeo. Ikabidi hata kanisa la kwanza liweze kupita katika sehemu ya kwanza ya maisha yao ya kanisa la kwanza, katika damu ya wafia dini ambao hawakurudi nyuma mbele ya matokeo au matukio ambayo yalikuwa yanatisha maisha yao na kumaliza maisha yao, lakini hawakurudi nyuma, hawakurudi nyuma. Wameendelea kuwa thabiti ya kwamba Mungu yupo, ananiwezesha kuweza kuvuka katika mambo hayo, ananibeba katika hali ya namna hiyo. Na ndugu zangu, mara nyingine inaweza hata kutokea kwamba kwa ajili ya wale watu ambao wanakusababishia mawimbi na upepo, lazima uwe mfia dini, uwe mtu ambaye anasema mimi nitaendelea kukuombea hata kama utaniangamiza, mpaka Mungu atakapokuwa anakusaidia uweze kubadilika. Kuna mfano mmoja hapo, watoto wangu mnisikilize, ambapo inaonyesha kwa namna gani mtu mwenye kusali anaweza baadaye kubadilika kuwa mfia dini. Kulikuwa basi na vita fulani kati ya watawala wa aina tofauti. Walikuwa kweli, walikuwa Wakristo wa Katoliki na Wakristo wa dhehebu tofauti. Basi sasa katika hiyo vita iliyokuwa inatokea kwamba kulikuwa na mama moja alikuwa anaitwa Mama Shujaa, ambaye alikuwa anawatetea sana imani yake, na alikuwa kweli msimamo ambapo ilikuwa inawapa watu kadhaa waweze kustahimili hata mahangaiko yote ilikuwa inatokea kwa sababu ya uadui ulikuwa unajengeka juu ya ile imani Katoliki. Basi sasa huyu mama alikuwa anaishi nje ya mji katika familia moja ya watu walikuwa wakulima pale, walikuwa wanaishi pale. Sasa mahadui waliamua kwamba usiku wa manane watu watakapokuwa wanalala watavamia kijiji. Watu wanalala, wao wakivamia watawaua wote. Sasa huyu mama shujaa alitambua kwamba kuna watu wanakuja na watu wanalala. Kwa hiyo baada ya kusali kidogo akasemaje? Hapana, Mimi lazima niwaamshe watu wajue kwamba watu maadui wanakuja. Basi akapanda juu ya paa, akachukua ngoma, akaanza kupiga ngoma kwa nguvu zake zote, piga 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 piga, mpaka alipoona kwamba taa katika nyumba za watu ziliwaka. Alipoona hivyo akasema, basi sasa hawatavamiwa. Basi wale maadui walifika, walimuua yeye pamoja na ile familia, lakini kile kijiji na wale watu wote walipona kwa sababu ya kujitoa yeye sadaka kwa ajili ya wale watu. Ndugu zangu, katika maisha yetu tunaweza kuwa na vita, tunaweza kuwa na mawimbi ya aina mbalimbali. Labda ndoa yako ni kweli mawimbi na upepo, labda kazi unazofanya, labda msimamo wako wa maisha katika kazi unayofanya. Kuwa mtu wa kweli. Watu wanaweza kufanyia vita, lakini mtu wa kweli. Labda inaweza kuwa biashara ambayo mara leo ipo, mara nyingine kesho hamna, au labda inaweza kuwa afya, au labda inaweza kuwa watoto. Kuna kila mmoja wetu anaweza kujua mawimbi yanayoweza kuwepo katika maisha yake na nini, na upepo unaweza kuwa unapuliza dhidi yake. Kila mmoja wetu hakika. Kulikuwa na mwandishi mmoja, baada ya kuhangaika sana, akasema kuna namna mbili ya kuweza kutatua matatizo hayo, au ufe au mche Mungu. Yeye bahati mbaya akachagua kufa. Ndugu zangu, tunapofika katika kuchagua katika maisha yetu, au tufe, sio lazima tufe kwa namna ya kufa, au tuanze kufuata namna nyingine ya kuweza kupata kile ninachokitaka mimi, kwa sababu naona kile kinachotaka mimi ni kizuri na ndio napaswa Mungu anipe, au kumwamini Mungu kwamba yuko pale, kwamba anakushika mkono, usiogope, njoo, usiwe na imani haba. Ndugu zangu, ni uchaguzi wa maisha, ni uchaguzi wa maisha. Kama wewe katika ndoa yako utakuwa mwaminifu kwa mwenzako, pamoja na kwamba matendo yake yanakupa mishale kila siku moyoni mwako, lakini kuwa na imani, mimi sitakuvuta, mimi nitamuombea, mimi nitajitoa kwa ajili yake ili aweze kurekebika, asije akapotea. Mtu wa imani ndivyo anavyofanya. Ndio nitakuwa na biashara yangu katika ukweli, sitafuta njia ya ushirikina, sitafuta njia ya pembeni, hapana. Kama Mungu anaijalia asifiwe, na tena nitatoa sadaka kwa ajili ya watu wahitaji na kadhalika. Kama Mungu akisema hiyo haifai, basi Mungu asifiwe. Tuwe hivyo na imani katika magonjwa yetu, katika shida zote tulio nayo. Ukumbuke kwamba Yesu yuko pale anakuambia usiogope, anakushika mkono, anakuvusha. Yeye ana uwezo ya kukomesha upepo na mawimbi, ndiyo aliyofanya, lakini sio kwamba uweke imani yake katika ule uwezo wa kutoa. Mara nyingine atatoa, ni kweli, mara nyingine hatatoa kwa sababu moja au nyingine. Sasa tukae hapa itakuwa kirefu sana kusema kwa nini mara nyingine atoe, lakini imani iliyo thabiti ni kwamba hata kama hutapata unavyotaka wewe, imani yako isitetereke. Uwe na hakika kwamba yeye yuko pale anakubeba katika mahangaiko hayo, anakuvusha. Matatizo yalikuwepo, lakini atakuvusha. Matokeo yake sio kwamba kuangamiza kile kinachokufanya, yale yatakwenda kujua mbele ya Mwenyezi Mungu yatakavyokuwa. Achana nao. Wewe usiachane na Mungu, wewe usiachane na Mungu. Wewe uwe kama yule mama shujaa ambaye aliweza mimi nife watu wasiangamie. Walikuja wale watu walimuua, wamemuua, lakini wale watu wakapona kwa sababu ya imani yake. Na hivyo hivyo wafia dini, imani ya kwanza ilivyokuwa inashambuliwa kwa miaka 310, walishambuliwa mpaka 310 ndio Konstantini ataruhusu kwamba imani iweze kutangazwa. Kwa miaka 313 Wakristo walikuwa wanatafutwa na kuuawa. Kwa miaka 313, angalia wengi wangapi walikufa, lakini walikufa wakiwa na uhakika kwamba hata kama hawa bado wataendelea kutawala, hawa hawatanitoa katika uhusiano nilio nao mimi na Mungu wangu. Kumbuka Eliya katika Ushindi akaona kwamba Mungu ndio yupo. Sawa, yupo, lakini kwako wewe itakapokuwa inakugeukia wewe, sasa mambo yatakapokuwa yanakugeukia wewe, utaendelea kumwamini Mungu. Katika ukimya wa kumwomba Mungu na kukaa naye, ndipo utakapomsikia Mungu akikuambia usiogope, mimi nipo pamoja nawe. Imani hiyo itusaidie katika hata ninyi watoto wangu, katika matazamio ya maisha yenu. Labda mnaweza kuwa hata na mashaka ya kwamba sijui itakuwaje, nitakuwa na mwenzangu labda wa ndoa, labda nitakuwa na kazi, labda nitakuwa na nini. Labda inawezekana hata sisi tunaanza kuwa na mashaka na hatujibidishi katika shughuli zetu kwa sababu ya mashaka kama hayo. Mjue kwamba Mungu amekuweka hapa, ana kusudi juu lako, ana kusudi, ana kusudi, anakutaka, anakuhitaji kwa ajili ya kutangaza ufalme wake. Na kwa hiyo uwe na imani thabiti na uhakika kwamba Yesu kila mara yuko pale na mkono kukuambia, anakushika, usiogope, usiwe na imani haba. Tumsifu